Ikitokea umepima kipimo hiki, wengi wanapenda sana kukitumia nyumbani kwa ajili ya kupima ujauzito, na ukaona kwamba huenda mstari mmoja ukawa umefifia, yani mwingine umekolea vizuri, mwingine haujakolea vizuri. Jambo la kwanza la kufanya, hebu kwanza relax, usiwe na wasiwasi, yani usipaniki na kwanza kupiga simu, daktari, nimepima nimekuta sijabeba ujauzito wakati na dalili zote, hedhi sipati, na ukaanza kuhangaika. Kwanza relax, alafu jambo la kufanya, hebu jipe wiki moja mbele, hata kama ulikosa hedhi mwezi mmoja, miezi 2, alafu ukishajipa wiki moja mbele, pima tena kwa mara nyingine wewe mwenyewe nyumbani, na ninashauri kwamba at least uwe navyo viwili mpaka vitatu, na muda wa kupima ni mzuri zaidi ukawa unapima ni asubuhi. Ila kama ikionekana bado wewe sio mjamzito kwa mara nyingine na hedhi umeshakosa kwa mwezi mzima, nenda hospitali kafanye vipimo, hususan kile cha kuchukua sampuli ya damu, kwa sababu hiki huwa kitaenda kupima ile homoni ya beta HCG. Lakini pia kama mimba itaonekana ni kubwa na bado haionekani kwenye kipimo cha mkojo wala haionekani kwenye kipimo kile cha damu, ni moja kwa moja itatumika kipimo cha ultrasound. Na kama ikionekana bado mimba pia ni changa, kuna uwezekano ukaambiwa kakae wiki 2, utarudi tena kwa ajili ya kufanya kipimo zaidi, hususan kile cha ultrasound au vipimo vingine ambavyo hivi vitaonyesha moja kwa moja kama ni mjamzito au sio mjamzito. Kwa hiyo usianze kuhangaika na kusumbua kwamba dokta, mbona mimi dalili zote napata, sibebi ujauzito, lakini pia kipimo hakionyeshi, hedhi sipati. Una relax, then fuata utaratibu na imani utakusaidia. Hakikisha umefollow account hii kama ni mara ya kwanza umekutana nayo, lakini pia share au niambie kwenye comment wewe ulipitia changamoto gani kipindi ambacho ulipima ujauzito mwenyewe nyumbani.